Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في المرسلين، وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii adhimu Kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man yuridu an yara yawma alqiyamati bira'yi al'ain falyaqra suratu at-takwir wa suratu infitar wa suratu inshiqaq. Anayetaka kukiona kiyama live aikumbushe nafsi yake kwa kusoma idha shamsu kuwirat na kusoma idha samaa infatarat, na asome vile vile idha samaa inshaqqat. Sura hizi zimetaja sana majambo mazito ya siku ya Kiyama, na ndani yake kuna masomo tarkhia. Nilikuwa hasa leo nina kiu nipate kuyasomesha masomo hayo, lakini nakumbuka tena darsa zilizopita tulifululiza kutaja habari za siku ya Kiyama. Sasa nachelea nikiendelea na darsa hii, tusije tukasema kama wale Bani Israili, lan nasbir ala ta'amin wahid. Badilisha dhauku ya kusikiliza kidogo. Mazungumzo ya dini hayachoshi, lakini mara nyingine shetani akaonesha kana kwamba yanachosha. Sasa kwa ruhusa zenu, ni darsa nzuri ambayo niliandaa, lakini sura zenyewe sio za kupokea leo darsa za siku ya Kiyama, kwa sababu vijana tupo wengi msikitini. Wacha nibadilishe topic, tuingie katika bahari zingine za Qur'an, na hasa hii nakuombeni sana mnipe masikio Waislamu katika maudhui hii niloibadilisha hivi sasa, muisikilize. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi minath thamarat mukhtalifun alwanuha. Aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema, hauoni kwamba tumetelemsha maji kutoka mawinguni ili tutoleshe kupitia maji yale thamaratin mukhtalifun alwanuha, matunda mukhtalifun, yalokuwa different, yalokuwa tofauti rangi, ladha, tamu, testi na design kwa design. Basi kumbe mvua kazi yake ilikuja kutoa matunda tofauti. Na katika aya hiyo hiyo akaongeza mbeleni, wa minal jibali judadun bidun wa humurun, na hata miongoni mwa milima ukienda kuipasua ndani utaikuta judadun bid, baadhi ya majabali utakuta na mistari mieupe, si ndio hivyo jamani? Na mengine humurun, mengine utakuta mistari miekundu. Wa gharabibu sude, lakini utakuta majabali mengine kwa hakika ni meusi sana, yanatofautiana. Hata wa minan nas, mpaka watu, wadudu na wanyama, ikhtilaf. Katika Suratu Rum akasema wa min ayatihi, pia katika aya Mumtambue Allah yupo. Ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum, ni ile kutofautiana karati zenu, rangi zenu, na hata kabila zenu na tabia zenu. Yani laqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar, tuna mashakil na maumbile tofauti, weupe, weusi, wekundu. Hii yote ni katika aya ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa ikhtilaf. Kwa hiyo tutambue ya kwamba darasa ya leo tunasema huku kutofautiana, mpo pamoja na mie, huku kukosokana, yani kutofautiana, kukosoana, kutokuwa kitu kimoja, ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo. Ikhtilaf, vitu haviwezi kuwa sawa. Matunda yalishindwa kuwa sawa, milima ikashindwa kuwa sawa, usiku na mchana ukatofautiana, kabila zetu na lugha zetu zikawa na ikhtilafu ya hali ya juu sana. Yupo Sheikh Hamisi pale ana lugha yake, mimi na mimi pia nayo lugha yangu. Yuko imamu hapa naye ana lugha yake, na kila mmoja akiongea lugha yake, oh, itakuwa tabu sasa hivi. Ikhtilaf. Kwa hiyo ikhtilafu ni maumbile, tufike sehemu ya rehma kwa salama salimini. Na ukijua ikhtilafu ni maumbile, hata malaikatur rahman waliikhtilafiana malaika. Katika kitabu Riyadhus Salihin, hadithi ya Sa'id al-Khudri, Sayyidina Rasulullah, katika hadithi ya Suhaib, kama sijamkosea sahaba huyo rawi wa hadithi, alisimulia Bwana Mtume akasema, kana shakhsan mimman kana kablakum, alikuwepo zamani mtu mmoja kabla ya umma huu, qatala 99 nafsa, alipata kuua roho 99. Alikuwa jambazi, alikuwa muuaji, akaua watu 99. Baadaye roho ikarudi, akauliza, hapa mtaani hakuna shekhe hapa? Akamwambia yupo shekhe mmoja. Akamwendea kwenda kumtaka fatwa. Alipofika ambia, shekhe, innani qataltu 99 nafsan fahal lahu min tauba, ndugu yangu niko hapa lakini sikufichi, nimefanya dhambi, mimi muuaji, ana qatil, nimeua watu 99 bila ya haki, nimemwaga damu zao. Nimemwona Mwenyezi Mungu asema, la taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, nimemwaga damu za watu. Fahal lahu min tauba, kweli mtu kama mimi naweza kusamehewa? Yule mwanachuoni akamwambia, huna toba ndugu yangu, umeona nani kafanya dhambi kama hizo, watu hawana hatia, umemaliza maisha yao. Anta fi nari jahannama khalidina fiha, watu 99 wewe motoni tu. Ndio fatwa zenyewe hizo. Yule bwana akasema, good job, fatwa yako umetenda kazi nzuri, lakini unakumbuka nimeua watu 99? Sasa bora nimpelekee Mwenyezi Mungu idadi kamili na wewe nikumalize. Pelekea Mungu watu 99, hesabu imekaa vibaya. Bwana Mtume anasema faqatalahu fakammala bihi mi'atu nafsa, akamrekebisha pale pale, akashusha shingo yake, akakamilisha roho 100. Hii inatufundisha fatwa ni masuli. Kama hujui usiseme, itakutia matatizoni. La aibu fi masala, Hakuna aibu kuuliza na kujifunza, na ukasema sijui, ni bora zaidi. Fatawa hizi. Lakini hakukata tamaa, akamtafuta shekhe mwingine. Bwana Mtume akasema, akampata alimin rahibin, mjuzi zaidi kuliko yule wa mwanzo. Akamwendea na panga zile na nyundo na bunduki, ambia ayuha shekhi, kaifa asbaht, umeamkaje bwana? Ambia asbahtu bi khair, nimeamka salama. Ambia hapa kuna usalama, unaniona mie? Qataltu miatu nafsa, nimechinja watu 100. Sheikh akaona sasa zamu yangu na mie. Kwa hiyo ambia nauliza tu, toba nayo? Shekhe akasema toba ipo, usamehe wewe, umekuwaje? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Ipo hadithi ya Bwana Mtume, inna Allaha yaqbal taubatil abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya yoyote atakavyokuwa, madam hajazingwa zingwa na umauti, Mwenyezi Mungu anakubali toba yake. Na watu hata wasikatishane tamaa. Siku hizo alikuwepo katika Bani Israeli mtu mwema sana, kind kweli kweli, mcha Mungu, tena mwana wa chuoni. Alafu jirani yake alikuwa mtu muovu, kila dhambi alotenda Ibilisi naye kashiriki. Kuna watu wana madhambi mizigo kwa mizigo. Siku moja yule mwema akajisikia hamu kana kwamba ya kwenda kama sokoni hivi. Wakati anakwenda kama sokoni, siku ile ile na yule muovu naye akapata hamu kwamba na mimi hebu wacha niende sokoni kidogo. Wakati anakwenda sokoni, wakakutana njiani, mtu mwema na yule mtu muovu. Yule mtu muovu akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, tizama leo nakutana na uso wa mcha Mungu kama yule, angalau nikapate mkono wake nipate kufutiwa madhambi. Leo nina bahati kubwa kukamata njia hii. Angalia nia yake huyu. Na yule mja mwema naye akasema, ui, balaa gani nakutana na sura kama hii, mtenda dhambi kama huyu, kama si mijilana leo ni kitu gani leo? Sipo tayari kukutana na jiovu kama hili. Akaona njia, akala kona, akapotea, kamkimbia mtu muovu. Mwema huyo. Fala tuzakku anfusakum huwa ya'lamu man ittaqa. By the way, attaqwa hahuna, ucha Mungu ni huku ndani, msijitakase. Sifa ya Muislamu ni tawadhu, kujishusha. Yule mtu mwovu kutizama, hamuoni yule shekhe tena ampe mkono, yuko wapi? Angalau mfutiwe madhambi. Mwenyezi Mungu akamtuma Nabii Allahi Musa apeleke meseji kwa wawili wale. Akamwambia, yeye Musa, kawaambie wale waja, yule mcha Mungu na yule jabari katika maasi, waambie wote wawili nimepuuza amali zao wote, zero, waanze upya. Na nikapata hasara. Mcha Mungu kala hasara. Ile ni kosa. Kwa nini unakimbia waja wa watu? Kwa nini unakimbia hivi? Kwa nini unafanya hivi? Akitaka aanze mema tena, na huyu mwovu akitaka aanze maasi. Lakini hivi sasa hakuna mwenye kheri wala shari tena. Huyu mwovu Mwenyezi Mungu alimsamehe kwa kitu kinaitwa afu. Kuna maghfira na afu. Kuna aya katika suratu Mujadila, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la'afuwun ghafur. Inna Allaha la'afuwun alafu ghafurun. Ghafuru ni msamaha na afu ni msamaha, lakini imetangulizwa afu kwa sababu hii ni muhimu zaidi kuliko maghfira.
Nini maana ya afu? Nini maana ya maghfira? Yani maghfira, qad ghafara Allahu dhanbaka, Mwenyezi Mungu kakusamehe madhambi yako. Ina maana ukipewa maghfira, Mwenyezi Mungu kakusamehe ile kesi yako, lakini haijafutwa, ipo kwenye daftari na utaiona siku ya Kiyama, japokuwa umeshakwisha kusameheka. Angalia ukienda mahakamani, ile kesi wamesema basi tena, lakini tutaonga hela kidogo angalau wafute lile faili, si ndio hivyo eh? Poteze ushahidi. Na siku likifutwa jino la 25 na wamefuta kabisa, tumechana ile kesi, unajisikiaje? Kwa hiyo maghfira ni kusamehewa, lakini kesi haijafutwa. Utakuja kuonesha, unaona bwana, balaa zako hizi, lakini tushamalizana. Sasa kweli usikumbushe, nisikumbushie vipi? Jarida likuwepo hili. Lakini afu, Mwenyezi Mungu anakusamehe na ile kesi anaifuta kabisa. Na ndo maana Mtume akampa zawadi Mama Aisha kwa niaba yetu, akaambia, ya Rasulullah, ikiwa mimi nitajua annani adraktu lailatul qadr, nimeudiriki usiku wa Lailatul Qadr, kwa sababu una dalili zake, famadha aqulu fihi, niseme nini usiku, niombe nini? Mtume hajamwambia uombe chochote, ambia omba afu, kufutiwa kesi kabisa. Sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Sema hivyo, Allahumma innaka afuwun, Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu wa kufuta kesi, tuhibbul afwa, na unapenda kufuta, kufanya masalaha, fa'fu anni, nifutie ya kwangu, poteza ushahidi. Innani qataltu mi'atu nafsa, nimeua watu 100, natoba mimi kweli? Yule bwana akamwambia, man yahulu bainaka wa baina tauba, alokuzuilia wewe usipate toba nani? Alokuambia wewe huna toba ni nani? Walakin fakhruj fi hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jariman ila ardhin lam turqaba alayhi jariman hunaka unasun ya'buduna Allah. Lakini toba yako ina sharti, lazima ufanye hijra. Toka katika hii nchi umetenda sana dhambi, utaenda nchi nyingine utawakuta kuna watu madarueshi wanamcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hebu joini nao, alafu usirudi hapa, kwa sababu hapa watu wametenda dhambi. Hadithi hii anasimulia Bwana Mtume Muhammad katika babu Tauba. Yule bwana akaondoka akaenda ile safari, yala alasaf, hakufika. Atahu malakul maut, Israeli akamteremkia, kayuqbidhu ruhuhu, achukue roho yake, muda haukufika. Lakini alitiania akafanya kheri, lakini bado hajafanya, bado hajaanza ibada zenyewe. Pale pale akadondoka chini na roho ikatoka. Basi Waislamu, kuna kitu kikubwa sana hapa Mtume ametufundisha. Akasema, wakaja mbio malaika kutoka peponi. Walipokuja pale wakasema, innamal a'malu binniyat, amali zozote ni kwa nia. Wa niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko kitendo chenyewe atakachokifanya. Kwa hiyo qalbuhu muqbilan ila Allah, nia yake anataka kwenda kutubia madhambi. Kwa hiyo huyu ni katika waja wa peponi, tumpelekeni peponi. Lakini malaika wa motoni nao wakaja mbio, wakasema ni kweli, lakini jamani, huyu bwana lam ya'mal ay khairan qat, hana thawabu hata kipande. Ukisikia mwisho mbaya ndio huu. Kwa hiyo huyu sisi tunamtia pingu, tunampeleka motoni. Hoja kalikali. Bwana Mtume akasema, fakhtasamat malaikatu rahma, ay fakhtalafat malaikatu rahma wa malaikatul adhab, wakakhtilafiana, wakazozana, wakapishana malaika wa peponi na malaika wa adhabu. Mmeelewa hapa?
Wakakhtilafiana mpaka akaja malaika mwingine katika sura ya kibinadamu, alikuwa ni Jibril, akamwambia qisu baina ardain, chukueni vipimo katika hizi ardhi mbili hizi, ikiwa kule alikotoka ni mbali na atakakokwenda ndo karibu, basi atakuwa huko. Kule ambako ni karibu, basi ajaliwe katika watu hao. Kufanya vipimo, amezidi bishibrin, yani kadondoka chini, kifua ndo kimezidi kidogo kule kwa waja wema, akapelekwa kuwa ni mtu wa peponi. Naam, pointi, malaika walikhtilafiana, na wao malaika ndo bora, si ndio hivyo? Basi si malaika Waislamu, hata mitume wa Mwenyezi Mungu walikhtilafiana sana. Mtizame Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Haruna alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Hawa wametoka tumbo moja, lakini walikuwa na maumbile tofauti. Haruna bin Imran kaka yake Musa alikuwa ni mpole maumbile yake. Watu hatuwezi kufanana, hatuwezi kuwa sawa. Alikuwa ni mpole na alikuwa akipenda kuamua mambo kwa utaratibu na kwa hekima nyingi na kwa busara. Na Musa katoka tumbo hilo hilo, lakini alikuwa shadid, alikuwa mkali, mwenye hasira ya haraka, tena akiamua mambo kwa chapchap. Na katika masala ya dini, katika kisa kirefu, Sayyidina Musa siku hizo alikuja akamkunja, na Sayyidina Harun alikuwa na ndevu nyingi, zikakamatwa zile ndevu zake, akakunjwa kabari, na Musa akikemewa. Musa akanyanyuka kasirika, ambia ya Haruna ma manaka idh ra'aitahum dhallu, we Haruna, wewe nilikwambia nini? Mimi naenda kumtafuta Mungu huko, hawa jamaa wameshamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na wewe unawaacha wanaabudia ndama hivi hivi, umekaa tu uje kuniambia. Huruma zako zimezidi Harun. Harun alisemaje? Ya ibna umm, mtoto wa mama yangu we. Umeona ndugu hao, ndugu yangu Musa, kwanza nilikuwa natumia hekima na busara, nilikuwa naogopa kuwagawa Bani Israeli, na nilikuwa nakusubiri uje tuamue. Kwa hiyo hekima inahitajika ndani yake. Na Musa asema hapa, hekima gani utatumia? Watu wanafanya maasi, kuna hekima tena? Kuna subira gani katika maasi? Hapa wakakhtilafiana sana. Siku hizo zama za Nabii Allahi Suleiman, kuna watu wawili waligombana. Alikuwa mmoja ni mchungaji na mwingine ana mazao yake. Sasa wachungaji hizi kesi na wakulima hazijaanza leo. Akaambia, ndugu yangu, nakuhusia ng'ombe wako chonde chonde na maharage yangu na mahindi yangu, tutaonana wabaya. Mara ya kwanza wameenda kula, mara ya pili, bwana nitakutia panga, mwisho wacha nikakushtaki kwa Nabii Allahi Daudi. Kesi ikapelekwa, ilifika kule, ewe Nabii Daudi, tunakuomba hii kesi tuweke sawa hii kesi. Huyu bwana kila siku namuhusia mbegu zangu, mazao yangu na wanyama wake, leo kawaachia wameenda kula, nikimuuliza sema watakula wapi? Wafe njaa? Sasa mimi nimempandia wanyama wake, hebu tuhukumie. Nabii Daudi akatumia hasira na ukali aliokuwa nao, alikuwa ni shujaa. Akasema, we si fedhuli ndugu yangu, sikiliza, hao wanyama waliokula wote chukua wewe na shamba lako endelea nalo. Wewe ondoka zako, nenda utakula jeuri yako. Leta kibri, uweze kusema atakutia panga Daudi. Sasa Nabii Allah Daudi ni mtu mwenye hasira kali pia. Naam, siku hizo kana lahu 99 zauja au mraa, alikuwa na wakeze 99 na alikuwa na wivu haijawahi kutokea katika dunia, na alikuwa akitoka anafunga mageti mengi mengi. Siku hiyo ametoka nyumbani kwake, akaja mwanaume akaingia katikati ya wake zake, anawatizama Wake zake amekaa kwenye sofa. Wale wake zake wakasema, ama leo akija Nabii Daudi tushafedheheka, na huyu mtu tunamsikitikia huyu, bora aondoke, kwa sababu Daudi akimkuta, wallahi la yudhbahanna au la yuadhibannahu adhaban alima, lazima achinjwe au atapewa adhabu mbaya yenye kuumiza. Ni kweli akarudi Nabii Allahi Daud, anakuta mwanaume yupo ndani, na yeye kafunga milango yake kwa ule wivu aliokuwa nao. Wivu ni sunna Waislamu, na Mwenyezi Mungu anapenda watu wawe na wivu bighairi mutaaddida, lakini ule wivu wako usivuke mipaka. Lakini wivu uwe nao na mke wako mstiri. Mke anavaa suruali, anavaa mini sketi, afu unaonesha una wivu, si umeweka kivutio hiki? Lazima watu watamtaka. Mwambie vaa hijab kitu na sura yako kwa ajili yangu. Huo ndio wivu mzuri. Naam. Nabii Daudi kurudi ndani, anamkuta mtu kakaa pale. Haimaanishi mtu kama huyu ukimkuta itaanza salamu, brother, vipi hali bwana, ulikotoka? Hiyo inawezekana hiyo? Nabii wa Mungu kashindwa kuanza kwa salamu, sijui mimi na wewe tungeanza na nini? Akaambia man anta wa kaifa dakhalta, hilo ndo la mwanzo. Niambie we nani ndugu yangu, na hapa kwangu umeingiaje? Kwenye anga zangu umeingiaje? Anaambia Nabii Daudi, salamu basi brother. Hakuna cha salamu, umeingiaje? Lete lile panga langu. Anaagiza panga Nabii Allah Daudi, lete panga. Vita vitaka kuanza, wanawake wanatetemeka. Akasema, unaniuliza mimi nimeingiaje? Mimi ni yule ambaye kwenye ngome yote, iwe na drili, iwe na shaba, iwe na chuma, mimi naingia, utanikuta tu nikitaka. Woga upo. Wanapiga mkwara na mwenzio anakuja na mkwara mwingine pale pale, panga likamdondoka. Akasema, wallahi anta malakul maut, kama sijakosea sana, wewe ndio yule Israeli. Na Israeli naambia, mbona umepunguza sauti, unaongea kinyonge? Ongea kwa ile jazba uliokuja nayo. Ambia hamna, nilikuwa natania. Unatania wapi? Akamuuliza Israeli, hal ji'ta qabidan au zairan, umekuja kunitembelea tu au ndo safari? Anamuuliza Daudi, nishawahi kuja kutembelea mimi? Na urafiki wa kutembelea mimi? Yani mimi ukiniona tu jua hiyo ni balaa, hakuna chengine. Basi laqad jitu qabidan wa zaira, mimi nimekuja kukutembelea na leo leo safari tunaondoka. Mbele ya wake zake roho yake inaondoka, komando Daudi. Hata msiba wake asema shamsu talia, jua lilikuwa kali sana. Nabii Allah Suleiman akawaita ndege akawaambia, adhillu Daud, tengenezeni turubai mumfunike nabii wa Mungu wa Daud. Basi ndege wote wakatandua mbawa zao. Hawa Mwenyezi Mungu aliwafadhilisha sana. Watu wakasema joto, ndege wamefunika sana na mabawa yao. Basi akaongeza kusema wa aqbidh janahan. Mtume alifanya hivi katika hadithi, aqbidh janahan, kila mmoja akunje bawa moja. Basi kila ndege kukawa kuna vyumba namna kama hii. Akaondoka Daudi. Sasa kwa ukali wake katika kesi ya wawili hawa akawaambia, wewe kalime shamba lako na hawa wanyama wote chukua, huyu mwache aondoke zake. Basi wakaondoka. Kufika mlangoni, yule mmoja analalamika, wanakutana na Nabii Allah Suleimani. Suleimani anasema haya, kulikoni? Ambia ndio hivyo, tumehukumiwa na mzee wako, shamba langu nimeambiwa nikalilime na hao wanyama mali yangu, kwa sababu huyu hasikii. Suleimani akaona ni sawa, lakini hebu turudini kidogo. Alipofika kwa baba yake kwa adabu, angalia adabu ya ikhtilafu Waislamu, tunazungumza ikhtilafu kidogo. Akamwambia, baba yangu, kwa kweli umehukumu sawa bin sawia, wala haihitaji kutia sherehe katika hukumu ulioitoa.
Isipokuwa naruhusiwa na mimi kutoa rai katika hii hukumu. Angalia adabu za ikhtilaf, toe rai kidogo. Ambia wama raayuka, nini rai yako? Ambia usawa, hukumu hii mimi nasema wewe chukua hao wanyama hao huyu bwana, lakini huchukui wote, kaa nao. Halafu wewe nawe lile shamba la mwenzio uloliharibu kalilime liwe kama vile vile lilivyokuwa limestawi, kalime, subiri mvua za vuli, majani yakuwe, palilia, toa majani, liwe sawa bin sawia. Na hichi kipindi akiwa anashughulikia shamba, wewe utakuwa unafaidi maziwa kwa nyama zake, utakuwa unafaidi mayai. Likishakamilika shamba lake, mrudishie na wewe chukua ng'ombe zako muondoke. Mzee Daudi akasema hii ndio sawa kabisa. Umejuaje? Mwenyezi Mungu akasema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman, na wote tumewapa hekima na elimu, isipokuwa kila mmoja ana uelewa wake, na watu hatuwezi kuwa sawa. Ikatokea kesi nyingine kama hiyo hiyo, kuna wadada wawili. Hawa wadada wawili wanamgombania mtoto mmoja, mtoto mwenyewe wa kiume. Wamezaa kwa wakati mmoja, mtoto mmoja kafariki, mwingine yuko hai. Sasa wote wanamgombania alokuwa hai, huyu wangu mimi na baba yake kama hivi hivi, amna wa kwangu mimi, sura ya bibi yake hivi hivi, vurugu kubwa. Yuko mwanamke mkubwa, yuko na mwanamke mdogo. Basi wakaenda mpaka kwa Nabii Allah Daudi, ambaye aelezeni kesi zenu. Yule mwanamke mdogo hawezi hata kusema, yeye alia tu. Yule mkubwa akajipanga kimaneno, kumbe hana mtoto yule mkubwa, na anajijua akapoteza. Asema huyu mtoto nimezaa tena, unaona ipua, kajipanga kwa uongo kweli kweli. Lakini inna sidqa yunji wal kadhibatu yuhlik, ukweli unaokoa. Kuwa mkweli tu, lazima utafanikiwa. Yule mdogo analia tu. Basi Nabii Daudi akamuelewa mkubwa anayejitetea kwa uongo, akasema we mdogo unalialia, ndio maana muongo, ndio maana huwezi kusema. We mkubwa, haya mwanao aondokeni. Kisha hukumu. Kufika getini, ndo babako kanyang'anya mtoto wangu, kampa huyu dada. Nasikitika kweli kweli, siwezi hata kuelezea. Sema hebu turudini. Alivyorudi kwa baba yake akamwambia, kwa kweli umetoa hukumu ya sawa sana, jazakallahu khair ahsan aljaza, lakini naweza kidogo kutia kidogo kachumbali katika hukumu hii. Akamwambia ma huwa, ni ipi hukumu hiyo? Akasema mi hukumu yangu nasema huyu mtoto ni wa wote. Takuwaje wa wote? Ni wa wote, isipokuwa sasa kwa sababu kila mmoja huyu ni mtoto wake. Sasa we mmoja shika kichwa na we mwingine shika miguu, alafu mimi nimepanga langu. Utakafanya nini na panga? Nataka nimgawe nusu, nikate katikati. Wewe utachukua kichwa na mabega, na wewe utachukua kiuno na miguu. Yule mkubwa akakimbilia, mimi bora nipate kwenye kichwa nishike na sura, mimi nitashika huku nikate, kata sawa sawa, Nabii Suleimani, usipunje, nyosha sawa sawa. Yule mdogo ambia nikatie wapi? Ambia kama ni kumuua mpeni yeye, mistakia uliwe huyo mtoto. Nabii Suleiman sasa, huyu mtoto ni wa kwako wewe, huyu tapeli huyu, huyu siye. Allah asema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleimani, na wote tumewapa hekima pamoja na elimu. Ikhtilafu, watu hawawezi kuwa sawa. Tena so mitume na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walikhtilafiana Waislamu katika ghazwa Ahzab, katika vita vya Ahzab Bwana Mtume alitoa siku hizo agizo. Mtume amepigana vita 27, hivi vinaitwa maghazi, ama vile alivyotuma jeshi vilikuwa ni 47 saria. Kwa hiyo ghazwa kuna kubwa, kuna Badri, kuna Hunaini, kuna Handaki, kuna Bani Quraidha, kuna Bani Mustaliq na Ahzab. Ahzab akatoa tangazo gani?
Akawaambia sahaba, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asr asra illa fi Bani Quraidha. Alomwamini Mwenyezi Mungu tena na siku ya mwisho, fala yusallianna, hiyo ni nuni ya taukid, al-asra, sala hasa ya al-asri, illa fi Bani Quraidha, dharfiya, fi ni harfu dharfiya, ndani ya Bani Quraidha msisali popote la asri, nataka mkasalie katika mji mtukufu wa Bani Quraidha. Mmekusha kunielewa? Ambia naam. Achalo, nendeni. Wakashika msafara maswahaba wakienda mbio, wakaiwahi la asr, lakini walivyoakisiwa sivyo, pengine mwendo ulikuwa mdogo au wakati ulikuwa mfinyu. Laqad hannat waqtu al-asr, ukaingia wakati wa al-asr na wao hawajafika pale walipoambiwa wakasalie pale. Mmoja akasema, Waislamu, Waislamu simameni jamani. Sasa kuna nini? Ambia sala, mmeingia al-asr jamani, tusitembee tutakosa swala, jua linaondoka hiyo nakia tasfarra shams, hii ndio mwisho wa asri yenyewe, mnaenda tu swala, tusalini afu twende na safari. Mmoja akasema ni kweli fikra yako mzuri, lakini kushasahau Bwana Mtume kasema nini? Mtu yoyote asisali la asri ila akasalie Bani Quraidha. Laqad wasalna, tushafika Bani Quraidha au shekhe utakaulete bid'a? Wanaambiana hivyo, utakaulete bid'a. Akasema shekhe, sio bid'a, mbona umeenda mbali? Mtume alivyosema tukasali kule, ilikuwa mtume ni msisitizo, sio kwamba tuzembee njiani tukaze mwendo. Lakini nina imani tungekuwa naye mtume asingekubali watu waende tu huku swala inawapita, lazima angetuambia tuswalini kisha twende. Tushamuona mara nyingi katika safari, kwa hiyo insha Allah tuswalini. Lakini tafhimu, mafahima yalikuwa tofauti. Mwingine anasema hapana, sikubali. Kwa nini atie msisitizo fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha? We hujaona amesisitiza mpaka mishipa inamtoka. Akaambia jamani, tuswalini. Wengine tusiswalini. Mmoja akasema sasa sikiliza, nahnu almuslimun lan nadkhula fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Waislamu haturuhusi kuyazungumzia mambo na kuyapa sapoti ila tuwe na ushahidi, na huruhusi kukataa jambo usikatae, pia uwe na dalili ya kukutoa pale. Hati burhanak, leta ushahidi kwamba si tuswali hapa afu twende. Akamwambia utaka ushahidi, nitakupa kwenye hadithi mpaka ndani ya Qur'an nitakurudisha. Na akatoa dalili nyingi sana, akasema kwanza, bora ingekuwa dhuhuri, bora ingekuwa subhi, lakini al-asr, ama hii ni sala nzito. Hata Mtume akasema man salla al-bardaini dakhala al-janna, au kama kala alayhi salatu wassalam, atakayesali hizi baridi mbili, salatul fajri na salatul asri, kisha ingia peponi, madhi hiyo, dakhala aljanna. Na Qur'ani haijabaki nyuma, hafidhu ala salati, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Chungeni ibada na sala ya wusta. Wengi katika jamhuri la ulama kufasiri alwusta ni salatul asr, imesisitizwa na Qur'ani bado haijaacha, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala ina muda maalum, lan nadhhaba hata usalli al-asr awalan. Ndugu yangu, kwa hoja hizi siendi popote, wacha kwanza ni sala asri, alafu safari itaendelea. Safari si ipo. Haya, na wewe lete hoja. Na yeye akasema mwingine, hoja yangu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mara nyingi Mtume hasemi ukaambiwa karopoka tu, ni maagizo kutoka kwa Mola wake, ni wahai. Sasa wewe unajuaje kwamba hivi sasa ulishuka wahai kwake kwamba tukasali Bani Quraidha? Utaka kuleta bidaa zako za haramu hapa? Lan usalli al-asra huna, wallahi situsali la asri huna, sio la asri, hata ingie na magharibi mpaka kieleweke nimefika Bani Quraidha. Hiwar, jidal kati ya sahabaze Bwana Mtume Muhammad, ikhtilaf, baadhi wakasali na wengine hawajasali. Baadaye wanarudi kukutana na Mtume, hilo ndio la mwanzo. Ambia kivumbi kimetokea njiani ya Rasulullah, fina uswat, kuna watu wamekuasi hivi hivi, wamekaidi amri yako. Ulisema tukasalie wapi? Sasa nilikwambia ni mswali Bani Quraidha. Jamaa hawakuswali, wameswali njiani kwa jazba zao za kiansari na kitwarika, mfano vitu kama hivi, wameswali njiani. Naam. Na wale Mtume, kwani umesema sala iwe nini juu ya wakati? Wameswali karibia na kadha hawa jamaa, muda wa sala kwa mambo yao ya ajabu kabisa. Mtume kasema nini? Ulama wanasema lam ya'naf haulai wala ulaik, sallu ala alhabibi. Basi Mtume hajawakemea hawa hata kuwaponda na kuwakosoa hawa, bali wote wameswibu, wamepatia, wote wamepatia, na kila mmoja kadili na kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Kuswali Bani Quraidha ni kauli yake, na kusali kwa wakati ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa wanawachuoni walivyoiweka mezani fauqa almindada hii hadithi kuinakish na kuichakachua hii hadithi, wakasema hii hadithi ndiyo sababu za ikhtilafu dunia mzima, kwamba hii hadithi ina dhahirul amr na ina batinul amr, yani ina mambo mawili, ina madrasatu dhahiriya na ina madrasatu batiniya. Ina dhahirul amr, yani mwingine hadithi ya Bwana Mtume ataitafsiri lile jengo tu, ile kiini cha nje, qala Rasulullah, akaitafsiri vile ilivyo. Lakini mwingine ataitafsiri ile jauhari, ile maana ya ndani ya hadithi. Na huu ndo uhodari, kwa sababu hadithi sio jengo, ni upate ile maana ya ndani. Kwa sababu ulama ubalagha wanasema alkalamu ala haqiqatihi awwalan, maneno siku zote yakinenwa mwanzo unachukulia ule uhakika wake. Yakinenwa mwanzo tu, bismillah, mtu kasema, unachukulia uhakika ile mwanzo. Ukikuta hayaingia akilini, ndio unayatafsiri katika njia ya majazi kidogo. Sawa jamani? Mfano mtu anakuambia da, kwa kweli nimekutana na simba njiani hapo, wameniletea tabu simba hao, nimewasomesha, nimewapiga bla bla, hawaelewi kidogo, wanchukue simba wale. Nimewapa kitu kidogo kidogo, wakanambia usirudie siku nyingine. Alafu mimi wale simba hatari wale, hawaachi mtu, nimekuta wamebeba watu kibao na mimi kidogo tu. Sasa mwanzo simba ni mnyama, unachukulia ile hakika, kakutana naye inawezekana, lakini kapiga bra bra, kasomesha, kawapa kitu kidogo, wakaambia usirudie. Sasa simba gani? Aha, huyu anakusudia ima askari au watu shujaa au majambazi. Sasa sawa, kwa sababu hakuingia akilini mwanzo. Sasa tunaenda katika hali ya majazi. Ni kweli amekusudia simba, lakini sio simba mnyama, na hadithi ziko hivyo. Hii ni sababu ya ikhtilaf. Na hata zamani Abi Hanifa an-Nu'man, Bwana Mtume katika zakatul fitri tushaambiwa imma pishi sijui ya tende, sijui ya mchele, sijui ya ngano, sijui ya shairi, ndio hivyo. Lakini Abu Hanifa yeye aliingia ndani ya hadithi ile maana ya ndani, akasema unaweza ukatoa hata hela. Wengi walipinga sana kauli yake Abu Hanifa, wakasema la, hadithi za Bwana Mtume kauliyan Ni vile alivyosema, au amaliyan, au alivyotenda, au tikrariyan, vile sahaba zake wamefanya, hajawagomba. Sasa hii kutoa hela haikuthubuti katika zama zake. Umetoa wapi? Aliingia jauhar, ile madrasatu dakhiliya, ile ndani, kwamba Mtume alichokuwa akikusudia hasa nini? Tutoe zakatul fitri ni happiness, ni furaha, ni saada, ni kila mtu apate furaha ile siku. Sasa kama lengo ni furaha, kama kuna chakula kizuri zaidi ya tende, kuna ulazima nikupe tende? Na mara nyingine nikikupa hela itatia furaha kuliko chakula. Nikikupa mchele, hela nyama utapata wapi? Lakini nikikupa nyama utakula unachokitaka. Akasema unaweza ukatoa hata hela. Basi pia sababu ya hadithi, mwingine atachukua nje, mwingine atachukua ndani. Na hata hizo hadithi za Arafa, kuna Arafa na nini tena, na hizo za Ramadhani, za hilali, za kuona mwezi, sababu ni hiyo, mwingine atachukulia nje, mwingine atachukulia ndani. Hesabuni. Sababu ya mwanzo ikhtilaf tumesema ni maumbile ambayo hayana jinsi, no way out. Sababu ya pili ya ikhtilafu ni mwingine atachukulia nje na mwingine atachukulia ndani. Tumeelewa sawa sawa? Sababu ya tatu ya ikhtilafu, zishikeni tu hizi pointi zitakusaidieni. Sababu ya tatu ya ikhtilafu wanasema ni ikhtilafu lughawi, lugha. Pia lugha nayo inatusababisha tutofautiane, na ni vitu ambavyo hatuwezi kuviacha. Qur'ani ina aya takriban 6,000 na katika hizi aya ziko makundi mawili. Kuna aya zinaitwa qat'iyatu thubut na kuna aya zinaitwa dhanniyatu thubut. Qat'iyatu dalala au qat'iyatu thubuti ni aya zinaitwa muqayyadun au muhkamatun, alafu wa ukhra mutashabihat. Mungu kazitaja muhkamatun wa ukhra mutashabihat. Kuna muhkamatun, muhkamatun ni qat'iyatu thubuti, mutashabihatun ni dhanniyatu thubuti. Hizi muhkamatun ni aya chache ndani ya Qur'ani, na aya hizi hazina tafsiri zaidi ya moja, ni qat'iyati, zishahukumu. Hata hizi ikhtilafu kuna pahala haziruhusiwi. Nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur, sisi tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo, sio katika mashina, katika matawi, vitu vidogo ambavyo havimtoi mtu katika Uislamu. Hivi inaruhusiwa na kwa adabu vile vile. Kwa hiyo muhkamatun ni qat'iyatu thubuti, ni aya ambazo ittafaqna, wote tumekubaliana, hazina tafsiri zaidi ya moja. Zinasemaje aya hizo? Qat'iyatu thubuti, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba alaykumus siyam, hatotokea mwingine akasema kufunga si wajibu, wote tunakubaliana hii ni qat'iyat. Aya nyingine itakataza riba, itahimiza kuswali, inna salata kanat ala almu'minina, wote tutakubaliana kwamba sala ni jambo la faradhi, riba haifai, pombe haifai. Hizi ni aya zinaitwa qat'iyatu thubut, hizi hazina ikhtilafu. Aya zinazosababisha tuikhtilafiane zinaitwa mutashabihat, dhanniyat. Ndo aya nyingi ndani ya Qur'anul Karim ni aya za sifati, na mara nyingine zinajirudia rudia, zinaitwa kwa jina jingine mathani. Kitu kinazungumzwa mwanzo, mbeleni kinakuja kwa silabi nyingine tena. Unakuta neno, ulama usuli wanasema ni kalima, ni kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha. Unakuta neno moja linashirikiana maana mbili, kalimatun mushtarakatun, sawa, baina maanayaini, neno lina maana mbili au zaidi. Ndani ya Qur'ani kuna neno, kuna kitu kinaitwa Kiarabu ainun. Tumesoma darasani ainun ni kitu gani? Jicho. Allah kalizungumza, alam naj'al lahu ainain, Ainain ndio hiyo ainun, jicho. Lakini hilo hilo ainun, hata mtu unaitwa ainu yake, fi ainin jaria, mambo ya peponi, fi ainin jaria. Halafu najua pia naitwa ain, taghrubu fi ainin hamiatin, taghrubu fi ainin, katika sura Kafi imeelezwa mambo kama haya. Kwa hiyo ainun mara nyingine itakuwa jicho, itakuwa mto, itakuwa jua. Kuna neno limeitwa maula ndani ya Qur'an, ni'mal maula wa ni'man nasir. Almaula aslia yake ni nasir, maula nasir, mwenye kunusuru, ndo asilia yake. Lakini hilo hilo maula ni abdun hurrish, mtumwa huru anaitwa maula. Sayyidina Anas alikuwa akiitwa maula Rasulullah, Anas ibn Malik. Halafu hilo hilo maula ni sayyid, yule tajiri, maulaya, maulana. Kwa hiyo Nasir, abdun hurri, sayyid, wote wanaitwa mawali, maula, maula. Kuna neno limekuja ndani ya Qur'ani ni nyingi sana, linaitwa lamasa. Allah sema au lamastumun nisa, utakapomgusa mwanamke basi itabidi utawadhe. Sasa hii lamasa, wengine wakasema lamsul mar'atul ajnabiyya min ghairi hailin tubtilu alwudu, mwanamke kando ukimshika, kwa sababu hili neno lamasa wamelikuta ndani ya Qur'an. Aya iko inasema la yamassuhu illa almutahharun hawaigusi ila watu wasafi. Kwa hiyo la yamassuhu, kwa hiyo lamasa wamepata nafsi yake ni kugusa. Lakini wengine wanasema la lamasa so kushika tu hivi ndio udhu ubatilike. Lamasa ni kujimai, yani mtu kumpata mke wake. Na wakatoa Qur'ani ikasemaje? Kaifa yakunu li ghulabun walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Maryamu, hayo mtoto nitapata wapi? Walam yamsasni bashar, wametumia neno lamasa sikuguswa na mwanaume. Kama kuguswa hivi ndio ishike mimba itakuwa miujiza. Kwa hiyo lamasa wengine wakapata ni jimai, kwamba ukimjamii mkeo ndo udhu hauna. Na kila mmoja anafahamu yake, huwezi kumlazimisha mtu afahamu ulivyofahamu wewe. Hizi ni sababu za ikhtilafu lughawi. Lakini sababu zingine, kwa sababu muda wetu haupo tena za ikhtilafu, mwingine atachukua kauli ya sahaba kwake ni hoja, mwingine kauli ya sahaba kwake si hoja. Hiyo hadithi maukufu tukitumia we yuqafu ila sahaba, mimi sikubaliani, mimi nitaka qala Allah qala Rasulullah. Mwingine sahaba kafanya hivi. Hii pia ni sababu ya ikhtilafu. Sababu nyingine ya ikhtilafu, mwingine hadithi dhaifu ndo anaitendea kazi, mwingine hataki hadithi dhaifu, anatumia qiyas. Tumeeleza sawa? Hii ni sababu ya ikhtilafu. Lakini pia sababu ya ikhtilafu, mwingine Maka na Madina kwake ni hoja, kwa sababu Uislamu anaona umeanzia kule. Lakini mwingine Maka na Madina kwake si hoja, akisema kama Uislamu umeanzia kule na ukafiri pia umeanzia kule, kina Abu Jahali. Wengine wanasema, na wanachuoni wameyazungumzia kirefu sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Hizi ndio zote sababu za ikhtilafu. Sababu nyingine ili tutofautiane, mimi nimekubali kuchukua hadithi kwa mwanachuoni huyu labda Abu Hanifa, wewe hujakubali kutoka kwake, wewe umechukua kwa Shafi, wewe umechukua kwa Maliki, na hao walikuwa na misimamo yao, lazima tutofautiane. Kunuti ya asubuhi, Abi Hanifa anasema hadithi yake iko lakini dhaifu, haifai kufuatwa, kwa hiyo alikuwa hakunuti. Sawa eh? Imamu Shafi anasema hadithi yake iko tena ina nguvu, ni sahihi, na ukiisahau itabidi ulete, sije tusahau. Sasa niambieni, kama hapa kuna Hanafi na Shawafi tukisali taelewana hapa? Wenyewe hajakutana, Siku hizo manake mwaka 150 ndo alikufa Abu Hanifa, na mwaka huo huo ndo alizaliwa Imamu Shafi Muhammad Idris. Alikuwa mitaa yake ni Iraki Abu Hanifa. Siku hizo alisafiri Imamu Shafi akaenda kule kwa kina Wakii kule Iraq. Alivyofika wallahi alibadilisha fatwa. Misikiti yote ile ile umzunguka Abi Hanifa na Abu Yusuf mwanafunzi wake, akawa Shafi akisalisha salatul fajri haleti kunuti, na ni msimamo wake katika madhehebu yake. Angalia hukamaa hizi. Watu waambie umeacha msimamo wako, ambia wallahi la, uko pale pale. Lakini tunawaheshimu walolala hapa, hawajafahamu vile tulivyofahamu sie. Nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur, si katika vitu vidogo vidogo tunakhtilafiana, sio katika mambo makubwa. Tizama hekima zao zilivyokuwa kubwa. Imamu Maliki alitoa kitabu kinaitwa Muwatta, kitabu muhimu sana cha hadithi Waislamu. Harun Rashid na mwanaye Maamun wanamlazimisha, asema kitundike hapa msikiti mtukufu wa Maka, kila atakayeingia atoke na msimamo wa Imamu Daru Hijra, wakimalikia wakiansari sunnati Muhammadi hapa. Harun Rashid ni mfalme ambaye kitundike. Imamu Shafi ni msomi, Imamu Maliki ni msomi. Anamwambia Harun, tuafini ya amira almu'minin, itabidi unisamehe jambo hili, siwezi. Unaogopa nini? Kina mashaka? La. Anasema as-sahaba takhtalafu, hata hao masahaba wa mtume walikhtilafiana, na hawakuishi Maka peke yao, waliishi Turkia, waliishi wapi? Wacha watu waje na rai zao, usiwabane watu. Waislamu, masahaba walikhtilafiana. Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu na Abdallah ibn Abbas walikhtilafiana zile fikihi zao. Ilikuwa Abdallah bin Abbas akichukua udhu ananawa hivi, wote wamesoma kwa mtume, lakini Abdallah ibn Umar akichukua udhu anatia maji kwenye macho, asema hivi ndo tumeambiwa na bwana mtume Muhammad, na wote wamesoma halqa moja. Abdallah bin Abbas anaabusu watoto mate yao, asema maua yetu hawa. Na wakati huo Abdallah bin Umar ni mwana wa chuoni. Abdallah bin Umar ana hadithi 2100 na kadhaa na 86, ndio zinaishia hivyo katika idadi. Alitoa fatwa akasema haya madenda ya watoto ni najisi, na wote wamesoma kwa bwana mtume Muhammad. Niulize sali, kwa nini wasingeelewa mafuhumu mamoja? Kwa nini wasielewe? Unajua kwa nini hawakuelewa? Sasa nisikilizeni, nisikilizeni alafu mtanijibu kwa pamoja. Niko hapa Kiwalani Kijiwe Samli, sawa? Sasa hapa Kijiwe Samli nafunga safari, naenda zangu mpaka Kariakoo, pale kuna geti la migration ya kugonga ile passport, sawa eh? Sasa baada ya kugonga ile passport naenda zangu posta, lengo niende mpaka Kigamboni. Nimetoka Kiwalani, nimeingia Kariakoo, nafika posta, nakutana na askari. Askari ananiambia, ustadhi, rudi ulikotoka. Narudi wapi Waislamu? Hebu niambieni kwa pamoja. Tumeelewa sawa? Narudi wapi? Eh? Mimi nitakajibu moja mfanane, narudi wapi? Sasa mimi nishike wapi, Kiwalani, Kariakoo? Eh? Sheikh, wewe ulikuwa Kiwalani, sasa hivi Kariakoo tena? Mmeona mmeshindwa kuelewana. Nimetoka Kiwalani, nimeingia Kariakoo, nimegonga muhuri, nikaenda zangu posta. Askari ananirudisha, ambia rudi ulikotoka. Narudi wapi, Kariakoo au Kiwalani? Sasa jibu la pamoja hamwezi. Sasa anzeni kununiana kwa sababu mmehtilafiana. Sasa nyie ndo wanawachuoni, ndo mlivyopokea hivi. Kwa hiyo hapa tutapata rai za Kariakoo. Huwezi kumlazimisha mtu uelewa wake, na hakuna si kwamba hakuna alo ambaye hajanielewa, kila mmoja akanielewa na akanisikia. Rasul anasema angalia, fungeni sala hadhwa mankibai, sawa na mabega. Tumemwona akatuonesha mfano, Allahu akbar, bismillah. Lakini tulitoka hapa afu tukafunga sala, Allahu akbar, afu akatuambia twende kurukuu, tukaja hivi tukatanua vidole, Allahu akbar. Sasa tunakuja itidal, hajatuambia, ametuambia rudi pale ulipotoka. Umeona shughuli hiyo?
Sasa nilipotoka ni hapa tena au huku? Narudi wapi? Kwa hiyo kisimamo, kwa sababu wazee wa hapa hawapo. Tumeeleza sawa? Kwa hiyo hapa ni Kariakoo, huku ni Kiwalani, au sio? Kwa hiyo kuna watu wengine akirudi samia Allahu liman hamida anafunga sala, si ndio hivyo jamani? Ndio wameelewa hivyo. Sasa kuna ugomvi hapo, kila mmoja na ufahamu wake. Sasa nimalize maneno matatu ya mwisho. La mwisho, mwingine atakuambia sasa, hebu nipe hiyo hoja, mbona unafanya fanya sijui talkini maiti sijui maulidi, nipe aya na hadithi. Kuna kitu sikitaji kinaitwa afu min Allah, msamaha kutoka kwa Mola wenu. Lakini ukitaka kila kitu kiwe na aya na hadithi utakesha mambo mengi sana, isipokuwa kuna kitu kinaitwa iqtidha'u nass au ibaratu nass au isharatu nass, sawa eh? Au ibaratu nass, yani kuna kitu kina indicate, hakitajwi moja kwa moja, hakitajwi moja kwa moja. Hiki wamekitumia sana wanawachuoni, ndio wanasema mutlaqun muhtamilatun istiqlali, yani kitu hakijatajwa moja kwa moja, lakini kina indication, kina dalili. Mfano nikuulizeni Waislamu, kwa sababu nyinyi si ndio wazee wa aya. Mchana wa Ramadhani, usiku nimelala, afwani, mtu amelala usiku na mke wake, halafu akaamka na janaba, kapitiwa na usingizi, kaamka ni mchafu wa janaba. Niambieni, saumu yake ipo au haipo? Nipeni aya. Sasa akajisahau ndo aya, mimi nataka aya. Aya yenyewe akakoge tena. Allah anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Hiyo ndo aya. Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuwaendea wake zenu. Ukimwendea mkeo una asilimia kubwa kuamka wewe ni mchafu. Sasa hii inaitwa isharatu nasu, imeindicate, haijataja moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia hii aya, ukiamka na janaba tunasema aya imeashiria, kwa hiyo inafaa kuamka mtu na janaba. Ndio dalili zinavyokwenda hivi mpaka aya ianze kusema ukishaamka na maneno yote ya nini haya. Yupo mtu mmoja siku hiyo anamtia makofi mama yake, ambia inna lillahi, unampiga mzazi wako. Qur'ani inasema wala takul lahuma uffin, hata nusu neno usimwambie, wewe unampiga. Anasema ndio, lakini Qur'ani haikusema fala tadhribuhuma, haikusema usiwapige, imesema usiwaseme. Sheikh. Sasa maana yake Qur'ani ikikukataza kitu kidogo mpaka kikubwa. Mmoja anamwambia Muislamu, njoo, nimeona Qur'ani inasema ma farratna, hatujaacha chochote kupitia Qur'ani. Ni kweli? Ambia ndio. Ambia yule ng'ombe kazaa juzi, hebu nitolee aya ndani ya Qur'ani anatoa chupa ngapi za maziwa? Yule bwana ambia nitakupa aya, hebu twende kwanza kwa mwenye ng'ombe. Akamwambia bwana, huyu unapiga chupa ngapi? Ambia hapa chupa 6. Ambia qala Allah, Mungu asema chupa 6 zinatoka huko. Akamwambia aya yenyewe iko wapi baba? Akamwambia iko isharatu nasu, imeashiria fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo Waislamu, cha kusema tumemaliza darsa letu ya leo kwamba ikhtilaf ni mambo yapo, isipokuwa wanawachuoni wanasema sisi tunayo mambo muhimu sana takriban milioni 1 ambayo yote tunakubaliana: fikihi, sala isimame vipi, mtu aadhini vipi, udhu utawadhe vipi, ni mambo muhimu sana yako karibia milioni 1, wanachuoni wameyahesabu. Wanasema haya tukiamua kuyafanyia kazi hatuyamalizi mpaka kinasimama kiama, na ni mambo muhimu sana kuja kwa Sheikh Ali kuyasoma mambo haya. Sasa wakasema yale tunayokubaliana tusaidianeni, sawa, na yale ambayo hatukubaliani tusameheaneni. Haya yaliokuwa muhimu hatujamaliza kuyaweka sawa, kwani tunaweza kutabua hayo mengine? Kwanza tucheze na haya yaliokuwa muhimu. Kwa hiyo tuwe na insafu na amana katika elimu, tusidharauliane, tupendane na sote tuone, tujione ni waja wa Allah jalla jalalu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari. Kwa kumalizia, sitwawilishi tena, Kuna mtu fulani simtaji jina, Allah amrehemu sana, amenifurahisha sana yule bwana, Mwenyezi Mungu amuongoze. Nilipata kupata taarifa zake, hata mimi nimemwombea dua. Alifika pahala fulani, sawa Alifika ana hekima nyingi, nimependa sana. Allah mjalie kila la kheri, semeni amin. Na hao ndo wanachuoni wanaotakiwa. Alifika pahala akaulizwa, na simtaji ni nani, akaulizwa, Shekhe, hebu tuambie hao mashia ni Waislamu au si Waislamu? Na pale wapo mashia, wapo nani, wapo nani, fatwa anazo, lakini alitumia hekima nyingi. Akauliza, mashia wanaenda kuhiji au hawahiji? Watu wakajibu wanahiji. Wanahiji wapi? Maka au? Ambia ndio Maka. Kisha akauliza watu, Maka anaingia kafiri? La, Maka haingii kafiri, anaingia Muislamu. Ambia basi nitafutieni swali jingine. Hekima za hali ya juu. Hakujibu na watu wameelewa. Wakamwambia sasa tuambie jambo jingine, haya maulidi ni halali au haramu? Tuambie sasa hivi. Akasema kwa kweli elimu hiyo sijafikia, lakini katika kusoma kwangu nimeona mashehe wengi walotangulia wamebishana sana, wamechuana sana katika jambo hili, na mpaka leo bado hawajapatikana mshindi. Tafutieni swali jingine. Umeona hekima hizi? Akapelekwa pahala kwengine, kuna mzozo mkubwa wa Ibadhi, Ansari Sunnati Muhammadia, Ekshabandia, sijui nani. Alipopelekwa pale akasimama mwanachuoni akaambiwa, kundi gani lina makosa kati ya sisi, lipi sio sahihi? Basi alichokifanya yule bwana, Mungu ampeleke peponi, tusemeni amin. Fi asri na zama zetu, sio sahaba, zama hizi. Akaitoa historia yote ya Ibadhi, mazuri yao yote, dakika 5. Kisha akaitoa historia ya maansari wote dakika 5. Akatoa historia ya watu wa tarika wote dakika 5. Akatafuta tablighi, akatoa historia yao na mazuri yote dakika 5 tu. Kisha akasema basi nishamaliza pale. Imamu Ansari alikwenda kumkumbatia Ibadhi, Ibadhi akaenda kumkumbatia, wamekumbatiana mpaka wamelia, kumbe sisi wote wema kabisa. Hivyo ndio inavyotakiwa, tusigawe umma. Hadithi ya Bwana Mtume inasema, akikujilieni mmoja wenu mnaelewana kuja kukugaweni, muweni. Ikhtilafu ni mbaya sana. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.